Lakini kumbuka nimemaliza jana tu siku zangu.
Kwa hiyo kama umemaliza jana, nilitakiwa nije lini?
Ah, mimi nimekufahamisha tu ujue, maana lisije likatokea la kutokea tukakimbiana.
Unamaanisha nini?
Namaanisha nini? Ina maana hujui kama ni siku za hatari?
Lakini mimi umri wangu tayari umeshakuwa wakati. Kwa hiyo sasa hivi natakiwa kuhama jina kutoka katika Kafiri mpaka Baba Naniu.
Kwa hiyo mimi nikikuzalia na mkeo akikuzalia, huoni kama atakuwa mashindano?
Mke wangu amebaki ganda.
Sijakuelewa.
Ganda ni lile ambalo haliwezi kuzalisha moto, bali lenyewe lina uwezo mkubwa wa kuungua kutokana na baruti iliyopo.
Bado umeniacha njia panda. Hilo ganda ambalo unapenda kulizungumzia siku zote, huwaga unalenga nini haswa?
Ili ukamilike kuwa mwanamke, sifa ya kwanza ni kuolewa. Hii inaenda kupima weledi na heshima yako katika mapenzi. Alafu sifa ya pili ni kuzaa. Hii inaenda kuonesha wazi ni jinsi gani ulivyokuwa na huruma kwa ajili ya kuweza kutunza kiumbe. Sasa kama sifa hizi huna, huwezi kukamilika kuwa mwanamke.
Kumbe unakuwa nani?
Unakuwa ni mtu tu mwenye jinsia ya kike.
Hayo matusi. Sasa kwa nini utekeleze hiyo sifa ya kwanza kwangu?
Ndio nipo katika mchakato huo.
Eti ndio nipo kwenye mchakato huo wa kuolewa mke wa pili hapa nani? Mie? Kalagabaho wewe.
Pole sana mwanangu. Mimi nikushauri tu mwanangu, ingia ndani ukalale. Akirudi tu atakugongea mlango, utafungulia, ataingia ndani. Eh?